Ambapo Rais Ruto anaendelea kuona kivumbi. Hii ni baada ya mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kutoka asubuhi ya leo, ambapo kura za uchaguzi mdogo unaendelea kufanyika katika eneo la Olkalou, ambapo tumeona ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ya wanaosemekana ya kwamba wametuma watu wao ili waende kuhonga wale wananchi kutoka eneo la Olkalou ili waweze kupigia ule kiongozi wa UDA. Baadhi ya watu hawa ambao wamekamatwa wakiendelea kuhonga watu katika eneo la Olkalou wameweza kushughulikiwa vilivyo. Hii inaonyesha ni kwamba katika uchaguzi huu unaendelea kufanyika, ni rasmi, ni wazi kwamba huu uchaguzi hatutarajia kuwa utakuwa uchaguzi wa haki, ambapo tumeona ya kwamba hawa watu wanaotumiwa na ama ambao wanaotumwa na viongozi kutoka hiki chama cha UDA, ambapo tumeona viongozi wanatuma watu wao ili waweze kwenda kuwahonga hawa wapiga kura kutoka eneo la Olkalou, ambapo tumeona hivi majua kutoka jana tumeona kwamba baadhi ya viongozi wameweza kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusu uchaguzi unaendelea kufanyika siku ya leo. Tumeona ya kwamba wale viongozi waliweza kusema ya kwamba uchaguzi unaofanyika leo ni wa haki na ambapo wananchi kutoka eneo la Olkalou wataweza kupata haki yao na kiongozi ambaye atakayeendelea kuwafanyia kazi katika siku za usoni. Kinyume na hayo, mambo yanaendelea kufanyika saa hii si yale ya kisheria ama yale ya haki. Kama uchaguzi unafaa kuwa wa haki ama kama wanataka uchaguzi ule unaofanyika katika eneo la Olkalou uwe wa haki, mbona baadhi ya viongozi waweze kuingilia ndani ili kununua watu waweze kuwapigia kura? Hii inaonyesha kwamba huu uchaguzi wa Olkalou hautaweza kuwa wa haki na baadhi ama wananchi kutoka eneo la Olkalou hawataweza kupata haki yao ya kisheria, ambapo pia tumeona kwamba hapo jana polisi waliweza kutumwa katika eneo lile la Olkalou ili kuweza kuleta amani, ambapo tumeona amani inaendelea kudumishwa licha ya kuwa kuna baadhi ya viongozi wanaoendelea kuleta ama wanaotaka kuleta maswala ya kuzua vurugu kwa kuleta haya mambo ya kuhonga wananchi wa Kenya. Kumbuke kwamba baadhi ya uchaguzi ama uchaguzi mdogo umekuwa kufanyika katika maeneo mbalimbali hapa Kenya. Tulishuhudia ule uchaguzi uliofanyika pale Malava, uliweza kushuhudiwa vurugu kutokana na kule kununuliwa kwa watu kutoka eneo lile, ambapo pia tukumbuke kwamba kuna uchaguzi uliofanywa Emurua Dikirr, ambapo pia ghasia iliweza kushuhudiwa. Baadhi ya viongozi ndio wanaochochea ama wanaofanya hii vurugu inaweza kushuhudiwa, ambapo hawa watu hawa vya wananchi kutoka maeneo haya mbalimbali ambapo uchaguzi mdogo umeweza kushuhudiwa, tumeweza kuona ya kwamba kumekuwa kushuhudiwa amani, watu wameweza kufuata sheria, lakini uchaguzi unapoendelea ama wakati ambapo kura zinaendelea kuhesabiwa, ndipo ambapo tashwishi inatokea, ambapo napata kuna viongozi ambao wanataka kuleta ile taswira ya kuiba ili wasiweze kushindwa. Swali tunalo mtazamaji wangu, swali ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba uchaguzi unaendelea kufanyika katika lile eneo la Olkalou, maoni yako ni yapi? Huu uchaguzi utaweza kuwa wa haki? Kwa sababu tumeona kumekuwa na hali ya utulivu kutoka masaa ya asubuhi ambapo uchaguzi ulipoweza kushuhudiwa ama kuanza, ambapo tumeona watu wengi wameweza kujitokeza kutoka eneo ili kuweza kumchagua kiongozi ambaye atakayeendelea kuwafanyia maendeleo. Hatujajua kwamba huu uchaguzi, hii hali ya utulivu itaendelea ama itakuwa katika muda wote uchaguzi utakapokuwa unaendelea hadi ule wakati wa saa 11 ambapo tunatarajia kwamba huu uchaguzi utakapoweza kuisha ili waanze kuhesabu zile kura ambazo zimeweza kupigwa siku ya leo. Hatujajua kwamba kwa katika uchaguzi huu ama baada ya wananchi wa Olkalou kupiga kura, nini kitakachofuata? Hatujui kwamba tutaweza kushuhudia ile hali ya utulivu inayoonekana sasa hivi ama baada ya yale matokeo kuweza kutangazwa ama mambo yataweza kugeuka, ambapo tukumbuke kwamba kinara wa DCP ambapo aliweza kuongea siku ya jana na kusema ya kwamba kama viongozi kutoka kile chama cha UDA wataweza kuzua vurugu Katika uchaguzi unaendelea siku ya leo kule Olkalou, ataweza kuwakanya watu kutoka eneo la mlima wasiweze kuhudhuria mikutano ya Rais William Ruto, ambapo uchaguzi bado unaendelea. Matokeo tunayotarajia hatujajui kama yatakuwa ya haki ama kutaweza kuwa hali ya tashwishi inaweza yatokea ndani, yani ama kuna mtu atakayeibiwa. So ndio tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua hatima ya mwisho ya uchaguzi huu unaoendelea katika eneo la Olkalou, ambapo tukumbuke kwamba pia Rais Ruto aliweza kuzungumza hapo awali na kusema ya kwamba tunapoingia katika uchaguzi huu ama tunapoingia kwenye uchaguzi huu, lazima ni wazi ya kwamba tuweze kuleta amani, tuweze lazima sheria ifuatwe, na baada ya uchaguzi huu lazima hali ya utulivu iweze kurejea. Hii ni uchaguzi tu mdogo ambao umeweza kuzua ghasia ama umeweza kuleta hali ya tafaruku katika eneo la Olkalou, ambapo tumeona baadhi ya viongozi kutoka kile chama cha UDA waliweza kufika katika eneo lile la Olkalou na kuwapea wakazi wa eneo la Olkalou baadhi ya tunaita gifts waliweza kupewa gas, wakaweza kupewa mattress na pia wakaweza kupewa, wakaletewa maendeleo ambayo hayakuwa, waliweza kuletewa stima na vitu zingine. Hatujajua kwamba hii hali inayoonekana sasa katika uchaguzi mdogo ule ambao umeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya, hatujajua kwamba haya maendeleo serikali inaendelea kufanya katika maeneo haya ambapo MP ameweza kufariki, haya maendeleo katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao, rais pia ama hii serikali itaweza kufanya maendeleo haya katika kila eneo la taifa hili, ama hii ni hali tu ya kutafuta umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, ambapo ikumbuke kwamba sasa hivi eneo la Mlima Kenya limeweza kuchukuliwa na yule kiongozi wa chama cha DCP ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambaye ameweza kuzua umaarufu katika eneo lile. Hatujajua kwamba yale maendeleo yaliyoendelea kupelekwa ama yale maendeleo yaliyopelekwa pale kabla ya huu uchaguzi unaoendelea bado yataendelea kupelekwa pale, ama ulikuwa tu hali ya kuwashawishi wale watu kutoka eneo la Olkalou waweze kumpigia yule kiongozi wa chama cha UDA kura ambaye ni Mchina. Haya yote ni maswali ambayo kila Mkenya anaendelea kujiuliza katika eneo hili. Sasa tunataka kujua, mtazamaji wetu, maoni yako ni yapi kuhusiana na ule uchaguzi unaoshuhudiwa katika eneo lile la Olkalou. Kabla ya kuona hujaondoka kwenye video hii, ningependa uchukue muda wako ama sekunde zako mbili ili uweze kulike, kusubscribe na pia kushare, na pia usisahau kuandika maoni yako kwenye comment section ili tuweze kujua mambo yalivyo katika eneo lile la Olkalou.